Kuna producer wa sinema inaitwa Inner Struggle, sinema ambayo imetengenezwa hapa hapa Tanzania, lakini producer ni Eva ambayo ni huyu hapa.
Anatokea Sweden.
Anatokea Sweden, na sinema hii ni sinema ya kijamii, inahusu sana mambo ya albino. Kwa hiyo baada ya kutengeneza akaona apate nafasi aweze kuongea na wanahabari, kwa sababu sinema hii itaanza kuonyeshwa kwa tamasha kubwa la filamu ambalo linafanyika Zanzibar kila siku, kila wakati, mwaka kama miezi kama hii hapa la ZIFF. Lakini mengi angetaka jaribu aelezee japo kwa ufupi yalipofanya production na ilikuwa kweje.
Doesn't matter where, if it is like a Hollywood film or Bollywood film, Swedish, whatever, they are portrayed like they are something strange and not really human.
Anasema walivyokaa katika vikao vingi wakaamua kwamba watafanya filamu ambayo itakuwa inahusiana na mambo ya ulemavu wa ngozi.
We wanted to change that.
Filamu yao hawakutaka iwe filamu ya kuelimisha, kwamba iwe imeng'ang'ania kwamba ni elimu kuhusu ulemavu wa ngozi, wala hawakutaka kufanya documentary. Wenyewe wakaamua kufanya drama, wakaamua kufanya filamu kama ya mchezo wa kuigiza ambayo itaonyesha maisha halisi ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Anasema watu wenye ulemavu wa ngozi duniani kote, sio Tanzania peke yake, wamekuwa wakichukuliwa kama kitu ambacho sio cha kawaida. Yaani mtu akiona anafikiria vitu vyake yeye mwenyewe. Na anasema katika movies nyingi ambazo zimechezwa na filamu nyingi ambazo zimechezwa hapa Afrika na nje, mara nyingi huwa wanamtumia albino katika uigizaji, wanawatumia kama either mtu ambaye sio wa kawaida ama mzukule, ama wengine wanamtumia kama mtu ambaye mganga atakusaidia kukufikisha sehemu, kwamba ukimpata yule sijui ukifanya vitu gani, inakuwa yani related na hayo mambo ambayo sio mazuri.
So we decided to make a film where a person with albinism would be described and appear like a normal person, which they are, a person like any one of.
Akaamua kufanya filamu ambayo inamuonyesha mtu mwenye ulemavu wa ngozi kama mtu wa kawaida, na hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa, kwamba ni mtu ambaye ana hisia, ana maumivu, ana uoga, ana ujasiri, yani kama mtu wa kawaida. Lakini sasa kwenye hiyo filamu akaamua kuonyesha pia kwamba yeye ni binadamu, na ule kuishi tu kwa wasiwasi wa kwamba kuna mtu ambaye anahisi akimtumia yeye ama kiungo cha mwili wake atafanikiwa katika jambo moja au lingine. Yani wanatakiwa wameonyesha kwamba yeye pia ni binadamu, ana uoga na hawana elimu ya kutosha kuhusu jinsi ya kujitunza wenyewe, jinsi ya kujilinda na jamii kwa watu ambao wangeweza kumsaidia kufanya hiyo filamu. Akapata taasisi mbalimbali ambazo walikuwa tayari kujiunga naye wakakubali kumsaidia. Akaongea na taasisi ya utamaduni huko nchini kwao katika mji wake wa Norrköping, wakakubali kusaidiana naye kwa sababu wamekuja kujua kwamba matatizo mengi yanayotokana na tofauti za rangi sio tatizo dogo na wala sio tatizo la sehemu moja, ni tatizo la dunia nzima. Kwa hiyo wakaona ni jinsi gani watafute ni jinsi gani ya kuwaelezea watu kwa kupitia filamu. Kwa hiyo akapata usaidizi wa nchini kwake na pia kwa kushirikiana na Under the Same Sun ambayo iko Tanzania, kukawa na uwezekano wa kuweza kufanya hiyo filamu. Okay, filamu hii inaelezea mtoto yatima wa kike ambaye alikuwa amepatikana tu mtaani, yani anatembea peke yake hajulikani. Alafu kukawa na mtu mwenye uwezo, mfanyabiashara mwenye uwezo mkubwa na mke wake, wakaamua kumchukua huyo mtoto waishi naye kama mtoto wao. Sasa katika maisha yao na mizunguko yao ya maisha na biashara, biashara zikaanza kwenda vibaya. Sasa katika biashara yake kwenda vibaya, watu wanamwambia unahangaika nini na katika biashara wakati una mali yako, unaona? Sasa yeye inaonyesha kwamba filamu inaonyesha kwamba huyo mfanyabiashara amewekwa katika wakati mgumu mno, kwa sababu anataka biashara yake iende vizuri, lakini moyo wake pia hauwezi kuruhusu huo ushauri ambao amepatiwa na mganga wa kienyeji. Kwa hiyo anakuwa kama katikati, hajui aende huku au aende huku, yuko njia panda, hajui afate ushauri wa mganga wa kienyeji au afate moyo wake ambao unamwambia Huyu ni binadamu kama wewe na ni mtoto ambaye sasa hivi ni mtoto wako.
Njia panda, mganga kienyeji.
Wakati huo huo, mtoto anapitia mambo magumu sana shuleni kwa sababu wanafunzi wenzie, walimu, yani hawana uelewa mkubwa kuhusu ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo pia na wenyewe wanakuwa wanajua kama wakimuona huyu mtu maisha yao yanaweza, kama mtu akimtumia katika mambo ya kiuchawi, maisha yake yanaweza kabadilika, watu wanamshangaa, yani kama hawamuelewi. Kwa hiyo ni filamu fulani ambayo ina stori za ukweli ambazo zinagusa maisha ya kweli ya Watanzania mpaka sasa.
The purpose of the film is to be shown to as many people as possible and being followed by discussions, because the film is raising a lot of questions. There is still a lot of ignorance about albinism in Tanzania and many other countries. I mean, if I ask people in Sweden, what do you know about albinism? They say, is it a disease? No, it is not a disease. It is just a genetic condition. That means that you lack pigment in your skin. That's the only thing. Okay, so there are so many issues raised by watching this film, and we want it to be used by as many as possible, and therefore we are going to release it free. So it will be able to